Licha ya kaunti ya Kwale kunakili idadi ya juu ya mimba za mapema, ambapo kwa miaka 3 sasa bunge la kaunti hiyo lingali kupitisha mswada wa kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia. Aidha, takriban visa zaidi ya 9,000 viliripotiwa tangu mwaka wa 2018, hali hii ikitia wasiwasi miongoni mwa wakazi. Kaka Isa na mengi zaidi.
Ni siku nyimbo ya kupinga vita vya dhuluma za kijinsia.
Huku tukiadhimisha siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia huko Diani, afisa wa mipango wa muungano wa kukabiliana na dhuluma dhidi ya wanawake Nancy Njeru alitaka serikali ya kaunti kuhakikisha mswada huo unapitishwa ili kuokoa jamii inayoteseka na kuongeza kuwa wakati huo huo imekuja kwa serikali ya kaunti kuzingatia mswada huo muhimu kwa watu wake.
Tungetaka kuomba county government ya Kwale kuhakikisha kwamba kuna county gender bill ambayo tulitengeneza kama CSO tukishirikiana na county government tangu mwaka wa 2018, na kufikia sasa ni miaka tunaelekea miaka 4 na bado ile haijakuwa sheria. Kukosekana kwa hii sheria ni jambo moja ambayo inachangia pia hata hizi dhuluma kuendelea, kwa sababu kaunti yetu bado haijaweza kuweka zile safe houses ambazo zitasaidia wale ambao wanapitia hizi dhuluma kuwa na mahali ambapo ni salama, ambapo wanaweza kuhifadhiwa wakati tunahakikisha kwamba wanapata ile justice ili hii kesi iweze kumalizika kwa haraka, na pia wale ambao wametenda hizi dhuluma waweze kuchukuliwa hatua kamili.
Afisa wa jinsia katika kaunti hiyo Nelly Amoite alisema kuwa visa vya mimba za utotoni vinaongezeka huku watoto wengi wanaokwenda shule wakifungiwa ndoto zao.
Kama hapa Kwale saa hizi, kulingana na ile toll free number 1195, we have 312 reported cases za gender based violence. Hizo zote ni mambo ya rape, mambo ya dhuluma za kwa watoto, child trafficking, mimba za mapema. Kwa hiyo 1195. We have other channels za kureport, ambapo ni kuna wale wanaripoti kwa chief, kuna wale wanaripoti kwa police. Hizo statistics hatuna hapa, lakini ziko, tutazikusanya pamoja, tutaweka. Kuna statistics pia imetoka ya NACADA, wanasema mimba za mapema hapa Kwale mwaka huu ya 2020 ni 9,328. Mnaona iko juu sana. Kwa hivyo watoto wetu wengi wanaangamia kabla hawajamaliza shule.
Afisa programu wa mitandao wa vijana wa Afrika Dorcas Mwache alisema kuwa tamaduni za mila zimeendelea kuathiri jamii katika eneo hilo linalochangia ukatili wa kijinsia ambao unazidi kuongezeka. Aidha, ameongezea kusema kuwa ubaguzi dhidi ya wanawake katika jamii kwa kuwaacha nje ya maamuzi makuu ya familia na pia kaunti na kitaifa ni jambo linalohitaji kushughulikiwa kwa haraka.
Mila na tamaduni zetu. Mila na tamaduni zetu tukiangalia kwanza hapa Kwale nyingi ni hizo. Mtoto kama zile mchezo ambazo zafanywa hapa, mtoto wa kiume atasomeshwa, wa kike asomeshwe. Mtoto wa kike wafaa kule nyumbani. Mtoto wa kike hafai hata kuongea mbele ya wanaume. Sasa hiyo imewafanya wamejua kazi yao ni pale nyumbani. Mwanamume ndio kiongozi, wewe wafuata. Naambia jamii ikapate kubadilika, ibadilishe akili kwa sababu mtoto wa kike na wa kiume wote wako sawa. Ukisomesha wote wafaidisha jamii wote. Hakuna yule ambaye ni wa hasara.
Afisa wa muungano wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake Sandra Chivumbe alitaka jamii kufunguka na kuripoti kesi za uwaki pamoja na kuepuka kutatua masuala hayo majumbani kwa ufumbuzi bora.
Mwito wangu kwa jamii ni tufunguke. Ni wakati wetu tuweze kuongea, tupeane sauti zetu, tuseme ukweli, tuwachane na mambo ya kangaroo courts, manake watoto wetu wanaumia, wanaumia sana, na ni jukumu letu sisi kina mama sana sana, manake sisi ndio tunanyamazia hii kesi. Tuseme, tutokezee tuseme, ndio tuweze kupata mswada mapema mapema, na pia watoto wetu wanusurike katika mambo haya ya GBV.
Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Kaka Isa.
Siwasikii tena, siwasikii.